Karibu sana, karibu sana kwa wewe ambaye unatusikiliza ukiwa kule Mwanza. Tambua tu tuko moja kwa moja kutokea hapa Mbeya 103.3. Tuko hapa, mimi ni Dina Marios, tayari tunajiunga na Swebe Santana, nipo na Sofia Amani.
Ndio.
Tutakupeleka mpaka 9 ya alasiri. Sasa watu wa Mbeya, sijajua mnapenda aina gani ya muziki, muziki gani unawafurahisha, ili leo DJ wetu aweze kwenda kulingana na jinsi nyinyi mnavyopenda.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Mzima. Uhondo si uhondo?
Uhondo.
Asante mama, tukaribishe Mbeya. Mbeya ndo tunakaribisha Kinyakyusa, tunakaribishaje?
Amechachuka huyo.
Kuna Kisafwa, kuna Kinyakyusa, kuna Kimalila, kuna Kindali, kuna Kigungu.
Umesikia maneno hayo Dina eh?
Nimesikia.
Ehe.
Ile ambayo inatambulika zaidi ukizungumzia mkoa wa Mbeya ni ipi?
Kinyakyusa.
Haya, tukaribishe Kinyakyusa mama.
Tupe.
Karibuni kumitu.
Karibu Kunyidu.
Asante.
Kunyi.
Kumitu, kumitu.
Kunyidu.
Alafu sisi tunajibuje?
Kumitu, pamitu.
Sisi tunajibu vipi?
Ndaga.
Jamani, ndaga.
Daga, daga fijo.
Ndaga fijo.
Daga fijo.
Huko mnapenda aina gani ya muziki?
Mziki mchanganyiko.
Kama
Singeli, Bongo Flava, dini ndio sana.
umesikia eh?
Mapambio hapa yatawale pia eh?
Dini Bongo Flava haya.
Sawa.
Bana, na mimi niko kiumeni hapa. Wanaume hawajasikia maeneo yote tunaposikika. Nataka wasikie wanaume. Bana, mambo ni aje? Poa poa. Tupe salamu za hapa Mbeya. Nini kikubwa ambacho kinajiri na tusalimiane na mtukaribishe rasmi sasa. Uhondo ndio unatamalaki hivi sasa.
Na karibuni sana kwa sababu si watu wa Mbeya tunapenda sana masuala ya burudani. Kwa hivi siku moja moja sio mbaya, lakini kimbea Mbeya tunapenda sana hip hop kidogo na bongo flava.
Hakika. Eti kweli mzee baba? Kweli kweli. Kwa hiyo tujiandae na hip hop na bongo flava. Hakika hakika. Na kidogo tutagusagusa mapambio pale. Mzee baba ni aje?
Shwari.
Mambo tuambie Mwanjelwa hapa tulipo.
Poa.
Wewe unatokea pande zipi hapa Mbeya?
Nzovwe.
Na Nzovwe.
Ndio.
Hebu tukaribishe rasmi sasa wakazi wa kule na Nzovwe ambao umetoka wewe, wajue kabisa tuko live kutoka hapa viwanja vya Mwanjelwa.
Karibuni sana.
Mbona unatetemeka wanaume? Haya, narudi kwako Sofia Amani.
Dina Marios, nimekutana na mshiriki wa Shika Ndinga 2018. Huyu ni mmoja kati ya washiriki walilia sana baada ya kutoka.
Mbona sikuoni? Ah, okay.
Umemwona alilia sana. Sasa najiuliza hii sura naikumbuka wapi? Nikamwambia ulikuwa mshiriki wa Shika Ndinga. Mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mimi mzima kabisa.
Baada ya Shika Ndinga maisha yakoje? Mambo yakoje?
Baada ya Shikandinga maisha ya kusikiza EFM yanaendelea, na nadhani kama itatokea Shikandinga nitashiriki tena. Na sasa hivi leo niliposikia nje ndani katika viwanja hivi nikaona nije nione ndugu zangu, maana nyinyi ndugu zangu, niliishi na nyie kwa muda tuliokuwepo pale kwenye mashindano ya Shikandinga na mlinipokea vizuri sana.
Hebu tuambie unaitwa nani? Inawezekana watu wameshakusahau.
Mimi jina langu naitwa Joseph George Nyirenda, ila alimaarufu sana wananiita Uncle Jose Nyirenda.
Haya, tukaribishe Mbeya, maana ulikuwa mwenyeji wetu kule Dar es Salaam.
Uncle Jose.
Uncle Jose.
Ya, mimi ndo mwenyewe. Karibuni sana Mbeya. Bahati nzuri sio mwenyeji sana wa lugha za Mbeya, ila nimekulia na kusoma Mbeya. Niseme tu kwa Kiswahili, karibuni Mbeya. Karibuni sana Uhondo.
Asante, tumekaribia.
Kitu ambacho nimekuja nacho hapa, nimekutana na mtu wa kwanza duniani kuniambia yeye ni kawaida yake kununa. Dada, habari yako? Kitu gani ambacho kinafanya wewe ndio mtu wa kwanza kununa nuna? Wewe umesema wewe ndio bingwa wa kununa.
Sasa mbona kacheka, mbona kacheka, mbona kama
Kitu gani kinachokufanya unune nune?
Hata kitu.
Unanuna kwa sababu ya baba mtoto au wewe mwenyewe tu maisha yalivyo unaamua tu kununa?
Hamna.
Tukaribishe Mbeya sasa, ndio tushafika.
Karibu pa Mbeya.
Pambea. Asante Pambea.
Kuna dada Kadamshi hapa, mmemuona? Mrembo mwenyewe kapendeza.
Namuona mpaka huku anang'ara kweli.
Anang'aa. Umeolewa mpenzi? Na uzuri wako hujaolewa? Au wanaume wa Mbeya hawajamuona?
Sema vizuri. Hujaolewa?
Kwa nini?
Sasa
Kwa nini? Kwa nini hujaolewa na umri huo? Kwani muda bado unasubiri nini?
kwa hivi ulivyo mama, muda bado.
Ikifika
Nitaolewa. Fika muda nitaolewa. Ila anaonekana mdogo.
Anaonekana ananikumbatia. Sasa hebu acha kumshika. Acha kumshika dada yako.
Ananionea aibu mimi huyu dada.
Acha kumshika dada yako.
Kwa nini unanionea aibu? Kazie kidogo hapa tuongee. Hivi jimbo kweli halina mgombea au bado mdogo anaposema?
Sio kwamba nina mgombea.
Lina mgombea wake.
Yupo boyfriend eh?
Kwa mchezo. Mimi nikashangaa eti umlio akose hani dia we.
Hello. Haiwezekani.
Nikajichinja hapa hapa Mwenjelwa.
Kwa hiyo nilikuwa namuongelea.
Wewe umemtia udogo wa bure tu. Ana hani wake mwenyewe.